أسمائك العظمى الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Basi nawakaribisha sana wana wa Mungu na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini ya kwamba nyote mu wa heri wa afya. Karibuni sana kwenye channel ya Warning of the Last Days, channel ambaye inawafundisha ukweli wote wa Biblia na kama ilivyo. Kama huja subscribe, hakikisha ya kwamba una subscribe pamoja na kufuatilia platform zetu zingine kama Sauti Nyikani, Biblia Nuru ya Dunia, kwa ajili ya kupata mafundisho yetu rasmi. Leo ningependa tuweze kuangalia kuhusiana manabii wa uongo na vile shetani anavyowatumia na baadhi ya wanaojiita wahudumu wanaohubiri kweli kipindi hiki chetu cha mwisho. Karibuni sana, na kabla hatujaanza naomba tuweze kuomba alafu tuingie kwa somo letu rasmi. Tuamini na tuombe. Baba yetu tupendaye, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa maana umetulinda. Asante kwa kutupatanisha tena ili tuendelee kujifundisha kweli yako. Tunaomba utupe usikivu mwema na utusaidie kuelewa. Shetani hana nguvu wala na uwezo wa kutuzuia kuelewa neno lako. Tunaomba Mfalme tusamee makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ambatana nasi, Roho wako Mtakatifu anitumie kama chombo kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ya, maana leo kuna watu wanaodai kuwa wanatumia nguvu za Mungu, lakini sio nguvu za Mungu. Wanatumia mapepo, wanatumia majini. Kwa hivyo ningependa tuweze kuangalia, na hawa ni Waislamu. Kwa hivyo leo ulimwengu wote umeshikwa, ulimwengu wote umeshikwa, ulimwengu wote umeshikwa na shetani. Dhehebu zote duniani zimeshikwa na shetani isipokuwa dhehebu moja la Mungu peke yake. Na Yesu alisema hivyo ndivyo atakavyokuwa kipindi cha mwisho. Sasa watu wa Mungu wamepotea katika madhehebu hayo. Watu wa Mungu hawaelewi ni nini wanachofanya kule, ni nini wanachofanyiwa kule, hawana habari. Basi ambatana nami ili tuweze leo kujifundisha na kuangalia kwa upana. Kuje ni pepo za mashetani wanaoambukizwa kule makanisani na misikitini leo, ama ni roho wa Mungu, ama ni nguvu za Mungu? Ambatana nami. Hebu kwanza tuangalie hawa Waislamu kwanza. Tuangalie hawa Waislamu kwanza, alafu baadaye nitakuwekea pia Wakristo nao tuweze kuangalia. Wana wa Mungu, tunaishi katika kipindi ambacho shetani anatawala wanadamu na wanadamu hawana habari. Shetani amewajia kwa njia ya uteua, amejigeuza kama malaika wa nuru, lakini wao hawana habari. Kwa hivyo wengi wanamwabudu, wengi wanamwabudu, lakini hawana habari ya kwamba wanamwabudu shetani, na wako katika nyumba za ibada zao. Hakuna mahali ambapo watu wanafaa kuwa makini kama sehemu ya nyumba za ibada. Hizo sehemu zinafaa kuchukuliwa makini sana, watu wanafaa waangalie sana, maana hapo ndipo uzima wao wa milele umewekwa. Yaani ukicheza na ukose kuelewa sehemu ambayo uko, my friend, utakuja kulia na utapoteza maisha yako katika uzima wa milele, hautapata uzima wa milele. Kwa hivyo ni vizuri maadamu itwapo leo kuwa makini sana. Sasa leo wengi wanaabudiwa, leo wengi wachungaji wengi wanaabudiwa, leo mashetani yanaabudiwa, majini yanaabudiwa, lakini watu hawana habari ya kwamba wanaabudu shetani mwenyewe. Wamedanganywa kwa njia ya imani, kwa njia ya makanisa, kwa njia ya misikiti, kwa njia ya imani ya uongo. Tunaona maandiko yanatuonya, yanatuambia ya kwamba kwenye Timotheo inasema ya kwamba Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani na kusikiliza mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuangalia mahali ambapo tunafanya ibada. Sasa mambo ambayo yanaendelea sasa leo hivi kwa ulimwengu wa Kiislamu yanafanana kabisa na yale yanayoendelea katika ulimwengu wa Kikristo. Vile hawa wanavyotolewa mapepo na vile Wakristo wanavyotolewa mapepo makanisani ni kitu same, wanatoa same same. Yaani wanafanya kitu ambacho ni same kabisa. Hebu angalia alafu tukuje tuchambue.
Wewe makaka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Kuja, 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 kuja. La ilaha illallah. La ilaha.
Shusheni mkono. Wangapi wanasema Alhaji Dr. Sule sisi tumekupokea katika ardhi ya Mwanza, mkono juu. Shusheni. Wangapi wanasema mashehe kwa ujumla wote tumekupokeeni kiongozwa na Alhaji Dr. Sule, mkono juu. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Naomba sasa inshallah dua hii ya mwisho inshallah tutafanya pamoja na Alhaji, tutafanya pamoja na Sheikh wangu Sheikh Rajai. Naomba kila mmoja anyooshe mikono hata kama majini hapa mmeungana, dua inaweza isisiwe. Haya, naomba hapo. Haya, tunataka kufanya wewe makali kwa sababu usikii. Haya, kaa hapo chini. Nenda hapo Sheikh Makonzi akushughulikie. Haya, naomba majini wote tokeni hapa mbele yangu. Nataka kuna jambo nafanya. Sogeni hivi. Nyanyukeni haraka haraka.
بأسمائك العظمى الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من أمره بين الكاف والنون، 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 اللهم يا من أمره بين الكاف والنون.
Angalia maji yako, angalia maji yako, usiangalie watu wengine. Angalia maji yako kwa nguvu.
استجب لنا دعواتنا، استجب لنا دعواتنا، استجب لنا دعواتنا.
Mpeni maji yake, mpe maji yake.
يا شافي يا كافي يا معافي، يا شافي يا كافي يا معافي، يا شافي يا كافي يا معافي، يا شافي يا كافي يا معافي. Endelea kukamata hata kama maji unaona ni ya moto. Ya shafi ya kafi ya muafi, Allahumma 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 ya shafi ya kafi ya muafi, shafi ya kafi ya muafi, Allahumma ya shafi ya kafi ya muafi, اشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء الذي لا يغادر سقما ولا ألما.
Wako watu wameshaanza kuona vitu vingi kwenye maji, na wengine maji yao watayatupa kwa moto unaowaka. Wewe tazama maji yako,
اللهم يا شافي يا كافي يا معافي، اللهم يا شافي يا كافي يا كافي، اللهم يا شافي يا كافي يا معافي، اشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء الذي لا يغادر سقما، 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 شفاء الذي لا يغادر سقما.
angalia maji yako, angalia maji yako, tazama maji yako mwenyewe. Mwotezee maji yake, msogezee maji yake mwenyewe.
Wengine wa kichawi wajificha, nyanyuka hapo sasa hivi nimekuona. Nyanyuka, nyanyuka, nimekuona, nyanyuka. Wengine wa kichawi unaofanya kazi za kichawi, nimekuona, nyanyuka hapo na maji yako mkononi, sogea huku mbele, usijifiche huko, nimekuona, nyanyuka, nyanyuka, na nyanyuka sasa hivi, nyanyuka, nimesema nyanyuka, nimekuona. Wewe jini uliojificha wa kichawi unaofanya kazi za kichawi katika usiku na unamtoa huyu dada katika kazi za kichawi, hebu nyanyuka, sogea huku mbele. Allahumma ya man amruhu baina al-kaf wan nun, Allahumma ya man amruhu baina al-kaf wan nun. Pisheni apite huyo, pisheni apite, sogea hapa mbele yangu biidhnillah.
Amini ya kwamba umeweza kujionea mwenyewe. Yesu akasema katika kitabu cha Luka 18 mstari wake ni wa 8, anasema hivi: nawaambieni atawapatia haki yake upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hiyo ndio swali. Yesu alipoangalia kizazi cha mwisho, alipoangalia akaona nguvu za giza zinatawala katika nyumba za ibada zao, sehemu ambazo wanaenzi ibada ambazo zimetungwa na shetani mwenyewe. Yesu alipoona akasema, je, nitakaporudi nitapata imani? Nitapata imani duniani? Sasa vitu kama hizi ati wanatolewa mapepo visanga kama hizi, ati wanaombewa visanga kama hizi, hizi sio nguvu za Mungu, ni mapepo. Na kawaida kama tunavyojua Waislamu wao wanatumia majini. Yaani ukiondoa majini kwa Uislamu ni kama kuondoa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa la Mungu la kweli. Kanisa la Mungu la kweli linaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini ndani ya Uislamu pasipo majini Uislamu umekufa. Pasipo majini Uislamu haupo tena. Ndio naona hadithi mingi, historia mingi zao, na mpaka Qur'ani imewahalalisha wanadamu kukubali fundisho la majini, kukubali kuishi na majini, lakini alafu wanadanganya na wanachezea shere akili za waumini wao wakisema ya kwamba kuna majini mazuri na wabaya. Wote ni wabaya, hakuna jini zuri, wote ni wabaya, hakuna. Sasa hii hawa ambao wanatolewa hawa mapepo hawa, ati wanasema ni mapepo inatolewa, Kina Dr. Sule wanafanya vituko pale na wengineo. Hiyo sio nguvu ya Mungu ambayo iko pale. Ni kuchezewa tu akili, wanachezewa na majini, maana tayari wao ndio wenye majini. Ebo, wasiseme ninawasemea mambo yao. Hebu tuangalie katika Qur'ani 6 mstari wake ni wa 41. Angalia Suratul Anam mstari wake ni wa 41. Angalia ibada za leo za kanisani na za misikitini, leo wanafanya kitu same. 41 inasema hivi. Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi juu ya Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu na makaburi na majini. Umeona? Inasema vizuri, Waislamu wanaabudu makaburi, majini, na inasema afadhali wale makafiri wa zamani kuliko hawa Waislamu wa leo. Na hii ni Qur'ani yao, wanaoabudu majini, wanaoabudu makaburi na dash dash dash. Ndio naona hakuna Muislamu anapinga. Wanakubali kukaa na majini, wanakubali kushirikiana nao, na wanakubali pia mtume wao alishirikiana nao. Angalia pia Qur'ani 12 aya yake ya 106 inasema, na haya petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia. Umeona? Ni nani aliwafundisha ushirikina? Ni nani aliwafundisha? Ni majini. Wakati walipoamini ya kwamba majini, kuna majini wazuri, hapo ndio ushirikina uliingilia. Hapo ndipo ushirikina ulipoingilia. Hapo Muhammad anasema hivi katika Qur'ani 46 mstari wake ni wa 29. Angalia, inasema hivi: na wakumbusha tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, nyamazeni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao wakawaonya. Kwa hivyo mtume alijiwa na majini na hakuna Muislamu anabisha hili, hakuna. Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa majini na Uislamu unapelekwa kwa nguvu za majini. Lakini sasa wanasema ni majini walio wazuri. Nani alikwambia kuna majini wazuri? Nani alikwambia? Shetani ni yule yule. Shetani ni yule yule. Hawezi akabadilika, hawezi akawa mzuri. Kwani shetani ako na kizazi ngapi, my friend? Ako na kizazi ngapi shetani? Ati kizazi hiki ni kizuri, kile kingine ndio kiliasi, kile kingine ndio kiliasi, hiki kingine ni kizuri. Hapana, mnachezewa shere Waislamu. Kwa hivyo hawa watu ambao nawaona hawa wanapo jigaagaa kwenye mchanga na kulialia pale na kuangalia maji, sijui wakisema angalia maji yako, angalia maji yako, yeah? Ni mapepo yanawaingia, kisha baadaye, yani ni shetani anafanya mchezo, anaingia anatoka. Akisikia amesomewa Qur'ani vile anakomandiwa katika surati Al-Ikhlas, anatoka kidogo tena anaingia wengine, anatoka. Hiyo ni mchezo wa shetani, anawachezea shere, lakini Waislamu hawana habari. Sasa wao wamefurika pale wakisema ya kwamba ni roho wa Mungu, ni nguvu za Mungu zinatenda kazi, lakini hawajui ya kwamba shetani anawafanyia mchezo. My friend, usiamini vitu kama hivyo. Usiamini vitu kama hivyo. Hebu tuangalie pia nao Wakristo vile wanavyofanya. Vile hao Waislamu wanafanya huku, ndivyo pia na wao Wakristo wanavyofanya. Na nikakwambia ya kwamba ni nguvu za majini, ni mapepo, ni shetani anatawala leo katika nyumba hizi za ibada, msikitini na makanisa za uongo. Na Waislamu zamani hawako wanajitokeza waziwazi, lakini zama hizi wameamua kujitokeza waziwazi ili wawashike wengi, ili maana wameona Wakristo wanawapita, wanaona Wakristo wanapaka watu mafuta, wanadanganya, makanisa za uongo zinafanya unabii za kuombea watu, nao wakasema hapana, hata sisi ndio tulikuwa tumeambiwa na mtume tushirikiane na majini wazuri. Kwa hivyo nao wamekuja na hiyo formula. Lakini vile hiyo formula inavyofanyika kuangusha watu na kuongea na majini ni sehemu na inavyofanyika makanisani. Kwa hivyo huyu ni shetani yule yule mmoja, kichaka ndio tofauti. Huyu ndio shetani yule yule anayeoperate katika makanisa zilizo hasi na misikiti, kichaka ndio tofauti. Hebu angalia pia nao Wakristo.
Hujaijua wewe?
Sijajua.
Hey.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Komanda.
Komanda wapi?
Yes.
Wewe ni komanda?
Yes, wa jeshi.
Haya, wa wapi?
Kwetu. Kwetu.
Kwenyu ni wapi?
Mbali sana.
Sijajua. Nitoe koti ama nikae na koti?
Toa, toa.
Koti. Koti.
Toa.
Leo. Utafanya nini?
Takuchapa.
Mimi?
Eni.
Haya.
Gokohora ng'ang'a.
Nie.
Eni.
Haya. Komanda.
But we are all going to there. Okay. Let's begin to walk.
Watch, brethren. The young man has stopped behind there and has fallen down.
What is it?
No, it's the power of God.
Huh? Okay, give it.
I've never seen this. Hi, good morning.
Your name, sir?
My name is Calvin from South Africa. I've never seen this before. This is so scary.
Scary.
I'm scaring.
Why are you scared?
No, I've never seen this. This power is too much.
Okay, let's hear from him.
My name is Prophet Lami from Botswana. When I walk with the man of God, I try to move my legs, but it's like there was a magnet that was pulling me down. But I can't move. But I try all my best. I try to put effort. Said, let me try. I can do it. But there is, I don't know. I can't explain.
Why you cannot explain? Were your eyes closed when we were going, or?
Yes, my eyes were open.
No, this time open too much your eyes.
Right here, as the race is going to start, it's a walking race between the young man, Prophet from Botswana, and Prophet Samuel Kakande of Kampala, Uganda. Let the walk begin. They are walking towards the basket of fruits. 1, 2, 3, start the walk. Let's go. Watch, brethren. The command has been given for the walk to start, but see what is happening to the young man. Still flexing his limbs. There, he starts to go, walking ahead of Prophet Samuel Kakande. See what is happening to him. Remember, the finishing line is the basket of fruits. He's not moving forward. He's bending over. And now, the one with the winner's card has come, Prophet Samuel Kakande, and he takes the fruit. In Jesus' name.
What happened, sir? Give him my... He's still walking. What is happening? What is happening?
Down on my legs. It's like something's... But I can't move.
Okay, God bless.
Nafikiri ya kwamba umeweza kuona pia ndani ya kanisa hakuna tofauti, kuanguka ni kule kule. Ndio nikakwambia nyani ni yule yule, kichaka ndio tofauti. Hii ni kichaka ambacho kinaitwa kanisa ya uongo, na ile ile pia ndio ile ile sasa ndio ile ile ya Waislamu sasa ndio baba yao. Maana shetani aliweka hapo ngome yake kitambo, kiti chake cha enzi akaweka pale, akaanza kuwapatia mafundisho ya uongo, akaingiza pale. Sasa tumeonywa kama Wakristo, hakuna roho wa Mungu anaangushanga watu, hakuna. Huyu ni shetani anafanya kazi katika nyumba hizi za ibada na katika makanisa. Angalia, tunaposoma kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake ni wa 24, maandiko yanasema ya kwamba watatokea manabii wa uongo na Wakristo wa uongo. Unaposoma 24 verse 3, Yesu anapoulizwa dalili za siku za mwisho, anawaambia angalieni mtu asiwadanganye. Ina maana udanganyifu wa imani utakuwa kiwango kikubwa kipindi cha mwisho. Katika 1SM 15.2 inasema giza kuu la kiroho limeifunika dunia na giza kuu limefunika watu. Katika makanisa mengi kuna mashaka na ukafiri katika usafiri wa kimaandiko.
Inasema giza kuu la kiroho limeifunika dunia na giza kuu limefunika watu katika makanisa mengi. Kuna mashaka na ukafiri katika usafiri wa maandiko matakatifu. Watu hawaamini vile maandiko yanasema. Watu hawafuati vile Biblia inavyosema, inavyofundisha. Je, Roho wa Mungu akiingia, mtu anaanguka ama anasimama? Mtu anagaagaa ama anasimama? Watu wametilia mashaka maandiko matakatifu. Tunaposoma Biblia hii, na mimi natoa challenge, hakuna nabii wa Mungu wala mtume wa Mungu aliyeingiwa na Roho wa Mungu akaanguka kama vile hao wanafanya. Hakuna hata mmoja, hakuna. Hii ni giza la kiroho limefunika watu na linatawala watu, linatawala ndani ya makanisa leo mpaka watu wako na mashaka. Quotation inasema makanisa mengi kuna mashaka na ukafiri dhidi ya maandiko matakatifu. Hawaamini maandiko, hawaamini, wanaongozwa na ukafiri, wanaongozwa na hisia zao. Na mimi nasema tena, hakuna roho wa Mungu anaangushanga. Kwa mfano, hebu nisome kitabu cha Ezekieli 2:2 inasema hivi: naye aliponena nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Roho ilipoingia kwa Ezekieli alianguka, alisimama. Leo roho akiingia watu msikitini wanaanguka. Roho akiingia leo watu makanisani wanaanguka. Lakini Ezekieli nabii anasema roho iliponiingia ikanisimamisha. Ama hiyo andiko ilikuwa ni bahati mbaya. Wacha tusome lingine. 3:24 inasema aje pia? Hebu tuangalie. Inasema ndipo roho ile ikaniingia ikanisimamisha kwa miguu yangu, akasema nami. Kwa hivyo Mungu alipoingia ndani ya wanadamu, ndani ya manabii, ndani ya mitume, alipoingia, roho yake ilipoingia ndani yao, hakuna nabii aliyeanguka hata mmoja, hakuna. Isipokuwa leo watu wanaangushwa na roho nyingine, roho za mashetani, roho zitokazo kwa kiti cha enzi cha shetani, sio roho itokayo kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Hakuna roho wa Mungu aangushi watu. Hakuna mahali nabii wa Mungu ama mtumishi wa Mungu amewahi ingiwa na roho akaanguka. Hakuna. Acha nitoe ushahidi ingine ya pili. Katika Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa kwanza inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukaenda kasi ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Ati walikuwa wameketi wakati Roho anakuja. Sikiliza, walikuwa wameketi na hawa ni mitume. Yesu alisema, ninapoondoka nitawatumia Roho, muningojee katika chumba cha tatu, nami nitawatumia Roho Mtakatifu ili awawezeshe kufanya kazi. Walipongojea, siku hiyo ilifika, ndio inaitwa siku ya Pentekoste. Roho ilipokuja walikuwa wameketi. Haya, sikiliza sasa. Sikiliza, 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 sikiliza. Mstari wake ni wa 14 kwanza. Wacha tusome. Si walikuwa wameketi. Inasema alipowajia, sikiliza, walikuwa wameketi, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11. Ati walianguka? Ama ni mimi ndio sielewi? Ati walianza kupiga manduru? Ni andiko gani inasema walipiga manduru? Wamama wanavua maleso. Ni roho gani huyo hana adabu? Anainua miguu ya kila mama. Anapea Asha kazi ngumu kuwafunika. Anapea Asha kazi ngumu kuwalinda wasiangukie mawe, wasiangukie, wasigonge vichwa kwenye ukuta. Roho wa Mungu amewahi fanya kazi wapi kwenye hii Biblia? Inasema akawasimamisha, akawasimamisha, akawasimamisha. Huyo wenu ni roho wa mapepo, ni roho wa mapepo, sio roho wa Mungu. Wana wa Mungu, tujihadhari, tujihadhari. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 nasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, maana manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hivyo leo uongo unaaminiwa makanisani na misikitini. Roho wa shetani anatawala, roho wa shetani anatawala na watu hawana habari. Roho amewajia kwa njia ya uteua. Roho wa shetani amewajia kwa njia ya uteua. Wao wakafikiria kwamba ni roho wa Mungu. Hebu tuendelee. Cha tusome quotation nyingine. Nabii Ellen White alionywa, alionyeshwa, Akaonyeshwa vile ulimwengu utakuwa na apingani na Biblia. Yaani tunasoma Biblia, tunasoma Roho Nabii, uone vile Mungu alivyomwonyesha Ellen White kuhusiana na kipindi chetu cha mwisho, pamoja na Biblia ina support. Na sasa hivi mambo hayo yametokea, yanatendeka. My friend, tukae macho. Katika kitabu ambacho kinaitwa Early Writing, maandiko ya awali 60.1, 60.1 inasema that time will soon come, nasema wakati utafika, and we shall have to keep hold of the strong arm of Jehovah. Wakati utafika na tunahitajika tushike mkono wa Mungu wa nguvu. Anasema for all these great signs and mighty wonders of the devil are designed to deceive God's people and overthrow them. Nasema miujiza hii imetengenezwa na shetani kwa ajili ya kuwadanganya watu na kuwatupilia mbali na uwepo wa Mungu. Anasema our minds must be stayed upon God. Anasema mawazo yetu lazima iwe kwa Mungu. Tuangalie Mungu amesema nini katika maandiko. Mungu aongoze mawazo yetu katika maandiko. And we must not fear the fear of the wicked. Na hatufai kuogopa, tufai kuwa na hofu ya waovu, hatufai kuwa na hofu ya waovu. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Angalia tunapoendelea, tunaposoma pia Early Writing 43.3 inasema hivi: I saw Satan know this, and he was at work in mighty power to keep the minds of many people as he possibly could wavering and unsettled on the truth. I saw the mysteries knocking in New York and other places was the power of Satan. Na anaendelea kutuonya, anasema aje? I saw that Satan was working through agent in number of ways. Alionyeshwa shetani akifanya kazi kupitia mawakala wake katika njia mbalimbali. He was at work through ministers who have rejected the truth. Alikuwa anafanya kazi na viongozi wa madhehebu ambao walikataa ukweli. Through ministers who have rejected the truth and are given over to strong delusion to believe a lie that they might be damned. Anasema wamepewa uongo mkubwa na wameamini uongo huo na baadaye wanangojea kulaaniwa. Anasema they were preaching and praying, walikuwa katika kuomba na kuhubiri hao viongozi. Nasema wengine wakaanguka kifudifudi bila msaada, kama vile tumeona pale, wanaanguka chini mbele ya wachungaji, wanaanguka, wengine wakaanguka bila msaada kifudifudi, si kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, bali ni kwa nguvu za shetani. Oh, umeona? Kumbe Roho nabii nakubaliana vizuri, nasema ya kwamba Roho wa Mungu haangushi, Roho wa shetani ndiye anayeangusha. Inasema walianguka kifudifudi, si kwa sababu ya Roho ya Mungu Mtakatifu, hapana, bali ni kwa sababu ya roho wa shetani. Alafu inasema bali kwa nguvu za shetani zilizopulizwa juu ya mawakala hawa na kupitia kwao hadi kwa watu walipokuwa wakihubiri, wakiomba na wakizungumza. Umeona? Kumbe ni mapepo. Wakati ati sijui anakusomea Suratul Rukia, ni nguvu za shetani zinapita hapo, zinasikia, wanaita nguvu za shetani, zinapitia kwa mawakala hawa, kisha zinaanza kuangusha watu na kufanya visarakasi na kufanya mambo ya kutisha, mambo ya ajabu. Kwa hivyo huyo sio Roho wa Mungu anayeangusha watu hapo. Hakuna Roho wa Mungu anaangushanga watu, hakuna. Hebu tuendelee katika Maranatha MAR 209.2. Angalia vile Roho Nabii inaendelea kutuonya, inasema we need not be deceived, tusidanganyike. Wonderful sin with which Satan will be closely connected. Anasema katika miujiza hii ya kutisha ambayo shetani atakuwa karibu nazo, anasema will soon take place, zitachukua nafasi. God's word declared that Satan will work miracles. Angalia, maandiko yanasema ya kwamba shetani atafanya miujiza. He will work miracles. He will make people sick. Atafanya watu wakuwe wagonjwa. And then he will suddenly remove From them his satanic power, kisha ataondoa nguvu zake za kishetani juu yao, nguvu ambazo zimewasababisha wakuwe na magonjwa, nguvu ambazo zimesababisha wao wamekuwa na kansa, ukimwi. Kwa hivyo atatumia vikwazo, atatumia nguvu, njia yenye atatumia nguvu zake kuwapatia watu magonjwa. Ndio naona leo watu wanasema nilienda nikaombewa nikapona, nilienda nikaombewa nikapona, huyo ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni shetani alikuwa amekupea hiyo ugonjwa ili uende kwa agent wake atoe hiyo ugonjwa, na hivyo ndio amedanganya wengi. Leo unapata watu wanapanda mabasi, wanapanda matatu, wanaenda Shakahola, wanaenda Mombasa kwa Ezekiel, wanaenda kwa Ng'ang'a, wanaenda kwa Manyoro. My friend, my friend, be careful, be careful, be careful. Shetani yako kazi. Watu wa Mungu kama wangeishi kama vile Mungu anataka, tungekuwa safe na hakuna magonjwa yangekuwa juu yetu. Hatungeingia katika mtego ya kuamini manabii wa uongo. Lakini kwa sababu watu wamevunja sheria za afya, watu hawazingatii neno la Mungu, ndiposa imewapelekea wao kuamini wachungaji wa uongo na manabii wa uongo. Na maandiko yanasema shetani atawapatia watu magonjwa, kisha watu hawe mwishowe watamalizia kutafuta wale ambao wataweza kuwaondolea magonjwa, nao wanajulikana kama waganga wa kiroho. Waganga wa kiroho wamejaa makanisani na msikitini. Kwani unafikiria hao wenye Dr. Sula anawaombea ni nini kimefanyika? Si ni shetani aliwashawishi na akaanza kuwaambia yenyewe, haka ugonjwa kwako Mungu hawezi, Mungu atakuponya kupitia huyu nabii, kupitia huyu mchungaji, kupitia Ezekiel. Wanaenda pale, hawajui ya kwamba ni shetani anawadanganya, anawashawishi. Wanafikiria, wanadhani ya kwamba ni Mungu amewaelekeza, ni Mungu anawaponya, kumbe ni mapepo, the satanic power. Maandiko yanasema they will be regarded as healed. This work of apparent healing will bring Seventh-day Adventists to the test. Many who have had a great light will fail to walk in the light. Miujiza hii kumbe haiwanasi tu watu wa dunia na haiwatafute tu, itawadanganya. Kumbe kutakuwa pia na miongoni mwa Waadventista, Seventh Day Adventist to the test, itawaleta katika jaribio. Mungu anataka kuona, je, wewe ni Mwadventista? Unaamini ujumbe wa afya? Unaamini ujumbe wa malaika watatu? Je, are you firm? Je, uko imara katika misingi ya unabii, katika misingi ya imani yako? Ama utashawishika kwenda huko useme yenyewe nimeona wale waliombewa wakapona, hata na mimi wacha niende. Wewe, imesema shetani anatumia vigezo hizo kuwajaribu Waadventista. Kwa hivyo Mwadventista wa kweli hapatikani huko, hapatikani huko. Naona pia wanatoa paka manamba, wanasema piga namba hii, usidhubutu, usidhubutu, sisi hatukuoni, lakini Mungu anakuona my friend. Mungu anakuona na utajiingiza kwenye mtego. Many who have had a great light will fail to walk in the light. Wengi ambao hawaelewi ukweli wao, hawaelewi ukweli ambao Ellen White ameuandika katika Roho Nabii na ukweli wa Mungu katika Biblia inasema watapotea because they have not become one with God, maana hawajakuwa kitu kimoja na Mungu. Yesu alipokuwa duniani aliomba sala yake ya mwisho akisema, nawaombea hawa, si ya kwamba watoe duniani, bali huwalinde. We have to connected with God throughout. Tunafaa kuwe kimoja, tulindwe na Mungu. Na hatuwezi tukalindwa na Mungu tukipuuza neno lake. Hatuwezi tukalindwa na Mungu tukipuuza roho ya nabii na sheria za afya. Hatuwezi. Mungu hawezi akatulinda. We have to connect with God through his messages in the spirit of prophecy and the Bible. Na tukiwa hivyo, shetani hataweza kutudanganya, hatutaweza kushawishika, my friend. Hebu tuendelee, tusome hiyo hiyo pia, hiyo hiyo quotation. Hebu tusome hiyo hiyo quotation. Tutasoma 216.4 na .5. Angalia, angalia vile Mungu ametuonya. Through spiritualism, Satan appears a benefactor of the race. Kupitia fundisho la umizimu, shetani anajipatia faida kupitia fundisho hilo. Healing the diseases of the people. Anajifanya kana kwamba anaponya magonjwa ya wanadamu.
And professing to present a new and more exalted system of religious faith. And professing to present a new and more exalted system of religious faith. Akiamusha mifumo ya madhehebu mengi. Na ndio naona huyu nabii alitoka, huyu mwingine anakuja. Kuna kizazi, kuna kipindi cha Kanyari. New religious, anaamusha exalted system of religious faith, anaamusha exalted system of religious. Ameweka hapo fundisho lake. Watu wanaona huyu amekuja na power mpya, huyu amekuja na nguvu mpya, wacha tumwamini huyo. Niliona pale Tanzania, sijui alikuwa ni nani, akamwaga mafuta kwa uwanja, watu walipokanyaga walikufa, walikufa maelfu. Kidogo kidogo mwingine akakuja. Hiyo ni mbinu ya shetani. Dot 5 inasema hivi. Dot 5 inasema hivi. While appearing to the children of men as a greater physician who can heal all their maladies. Atakuja kana kwamba amekuja katika wanadamu, kana kwamba yeye ndio mponyaji mkubwa ambaye atawaponya magonjwa yao. He will bring diseases and disasters until populous cities are reduced to ruin and desolation. Anasema atawapoteza wengi kwa njia ya kusema ya kwamba anawaponya, na anawapoteza aje? Kupitia mikono ya wachungaji. Wameweka mawazo yao. Leo watu wamelewa, wanasema is my spiritual father, my friend, my friend, my friend. Our spiritual father is God peke yake. Lazima tumwamini yeye. Lakini leo watu wameweka mawazo yao kwa viongozi wa makanisa. Wanasema huyo ni baba wangu wa kiroho. Anasema baba wangu wa kiroho asiponiambia nifanye hivi siwezi fanya. Na leo wengi wamelewa. Ukianza kuingilia imani yao, ukianza kuingilia imani ya baba yao wa imani, wanaanza kukasirika, wanaanza kukasirika, wanaanza kukasirika. Lakini hawajui ya kwamba wanajiletea disaster and diseases. Ninasema magonjwa hayo yatapunguza popularity cities yatapunguza. Miji itakuwa na watu wachache kwa sababu ya magonjwa, na watapotea, watapotea, watapotea. Kwa hivyo tujiadhari, tujiadhari. Hebu tuendelee kuangalia vile wanavyodanganyika. Hii ni maonyo tunapeana na vile Roho Nabii ilikuwa imesema. Hebu tuendelee kuangalia.
Si na nketa pụta, si na nketa pụta, si ebe a pụta. Hey! Fire! Rapaseke! Rapaseke! Hey! Fire! Kele akele ugo eji eji, my son, were onwe gị, were onwe gị. Unbind this man and let him go. Unbind this man and let him go. Ah, fire! Ọba fire! Kadaboseke. Unbind him, unbind him, unbind him. Lose him, lose him, lose him. Onye dị ya niile. Si n'ili pụta, si n'ili pụta. Si n'ili pụta, si n'ili pụta. Ah, ah, ah. Ọbịa, ọbịa. Ore bụ onye kende. Ndị Lagos.
Nafikiri ya kwamba umemuona. Sasa wahubiri kama hawa hawawezi wakaturuhusu tukahubiri kwa mimbari yao, hawawezi. Hawawezi wakaturuhusu. Kwa nini? Na Roho ya Nabii iliwaonya, iliwaona kitambo katika kitabu cha ATT 197.2.1.1 inasema hivi: the ministers of the popular churches will not allow the truth to be presented to the people from their pulpit. Hawawezi, hawawezi, lakini wako tayari kufanya sarakasi, miujiza na stories za uongo uongo. Kama Ezekieli ni story story tu wanapea watu pale. Si watu ruhusu tuingie hapo waone ni nani watabaki nao hapo. Si watu ruhusu. Kama Ng'ang'a ni kutusitusi tu watu pale. Kumbafu zako wewe, anatuzituzi tu watu. Mjinga wewe. Enda ambia mama yako. Mimi Mimi ni komanda. Maneno ya ujinga ujinga tu ndio wanahubiria watu, na watu wamejaa, wamefurahi, wanasema baba yetu wa imani amekohoa, komanda amekohoa. My friend, hawawezi wakaturuhusu. These ministers of the popular churches will not allow the truth to be presented to the people from their pulpit. The enemy leads them to resist the truth with bitterness and malice. Shetani anawaongoza wao kuzuia ukweli kwa hasira na kwa njia ya uovu, na kwa njia ya uovu. Falsehoods are manufactured. Christ's experience with Jewish rulers is repeated. Historia ya Yesu na Wayahudi imejirudia. Satan strive to eclipse every ray of light shining from God to his people. He works through the ministers as he works through the priests and rulers in the days of Christ. Will those who know the truth rejoin these parties? Umeona vile Roho Nabii inasema? Inasema shetani anageuza, anang'ang'ana sana na mianga inayotoka kwenye kiti cha Mungu kwa ajili ya kuwamulikia watu wa Mungu mwangaza. Anawaongoza viongozi wa uongo kuwaondoa watu pamoja na viongozi wa dunia, kuondoa watu katika ukweli wa kumwamini Kristo, ukweli wa kuelekeza watu katika Kristo. Kwa hivyo tusikubali, tusikubali kupotezwa, tusikubali kupotezwa, tusikubali. Kwa hivyo wale wanaokataa ukweli uhubiriwe, wanazuia the light of Christ from heaven, wanazuia mianga ya Kristo kutoka mbinguni iwazukia watu, wanazuia, wanazuia. Lakini mwisho hawajui ya kwamba watakuja kulia, watakuja kulimwa, watakuja kupigwa mawe na hawa washirika. My friend, ile siku hawa washirika watajua hawa watu walitudanganya, watakuja kulia. Wacha nikuonyeshe quotation moja vile Ellen White alionyeshwa vile hawa watu watakuja kulia. Angalia vile nasema katika Early Writing 282.1, inasema hivi, sikiliza, angalia. Sema wengi wa waovu walikasirika sana walipopatwa na mapigo saba. Lilikuwa ni eneo la uchungu wa kutisha. Angalia vile alionyeshwa Ellen White wakati mapigo saba yanamwagika, mapigo saba, anasema ilikuwa ni eneo la uchungu. Na hii ni Ufunuo 16 kuendelea. Angalia the time of the plagues of God, mapigo saba, the seven plagues, inasema ilikuwa ni eneo la uchungu kwa waovu hawa. Wazazi walikuwa wakiwatukana vikali watoto wao, na watoto wao pia walikuwa wakitukana wazazi wao, dada zao na kaka zao. Vilio vikali vya kilio vilisikika kila upande, wakisema, ni wewe uliyenizuia nisipate kujua ukweli kweli ambao ungeniokoa kutoka katika saa hii ya kutisha. Watu waligeukia wahudumu wao, waligeukia their pastors, their prophetess, prophet and prophetess, waliwageukia wakisema, hukutuonya, ulituambia kwamba ulimwengu wote ungeokoka, ukalia ukisema amani, amani, ukituliza hofu iliyoamshwa na wale waliokuwa wanatuonya. Nyinyi mlituagiza kuwa ni washupavu na watu wanaokataa, wanaotuharibia, lakini niliona ya kwamba watumishi hawa wa uongo hawakuepuka na ghadhabu ya washirika wao. Mateso yao yalikuwa mara 10 zaidi kuliko ya watu wao. My friend, hivyo ndivyo itakavyofanyika. The situation, it will be more difficult. Washirika watajamu, watasema wewe, inasema wazazi wao watatukana watoto wao, na watoto watatukana wazazi wao, dada zao, kaka zao, wakisema mbona mlituzuia, mkatuambia ya kwamba nyinyi ndio wa ukweli, mkatuambia ya kwamba msisikilize hao ni ma offshoot, msisikilize hao ni watu waliopungukiwa na akili, msisikilize na hao hawajasoma, msisikilize hao. My friend, anasema watakasirika. Ndio Yesu akasema vizuri katika kitabu cha Mathayo, akasema ya kwamba mtu akipenda nafsi yake au baba yake au mama yake au watoto wake au mali yake atajiangamiza mwenyewe. Kwa hivyo wengi walisikiliza. Hata kipindi hiki tunapohubiri, wengi wanasikiliza wazazi wao wanasema nini.
Anasema mradhi baba yangu ako hapo na mimi wacha niende. Hataki kujua kama sehemu hiyo ni sehemu ya uongo. Wengine wako pale kwa sababu ya wake zao, wako pale kwa sababu ya bibi zao, kwa sababu ya mali, kwa sababu yeye ni pastor, kwa sababu yeye ni kiongozi kwa hiyo ibada, kwa sababu amepewa cheo, kwa sababu yeye ndiye analinda funguo za kanisa, yeye ndio treasurer. My friend, my friend, tetea ukweli sasa hivi. Kuna kipindi kinakuja ambapo watu hawataweza kukubali, watu watalia, watu watahangaishwa, watapigana na wachungaji wao na matreasurer wao na viongozi wao na wale waliowadanganya. The time is coming, the time is coming. Inapoitwa leo, chunga sana. Katika kitabu cha GC 655.4 inasema hivi, angalia. Watu wanaona wamedanganywa, wanashutumiana wao kwa wao kwa kuwa wameongozwa kwenye maangamizi, lakini wote wanaungana katika kulimbikiza hukumu yao kali zaidi ya juu ya wachungaji wao. Wataanza kuwalaumu wachungaji wao, watachukua shutumu zao na kuweka juu ya wachungaji wao, wakisema nyinyi mmetupoteza. Wachungaji wasio waaminifu wametatabiria mambo laini laini, wamewaongoza washirika wao, wameongoza wasikilizaji wao kubadilisha sheria ya Mungu na kuwatesa wale wanaokataa kuungana nao. Sasa katika kukata tamaa kwao, walimu hawa wanakiri mbele ya ulimwengu kazi yao ya udanganyifu. Basi itabidi hao wachungaji wanasema vizuri mbele yao, watasema vizuri, kweli tulikuwa tumewadanganya. Sisi Mungu wetu ilikuwa ni tumbo tu, tulikuwa tunatafuta pesa, hatukukuwa tunawaambia ukweli. Watakiri wa mbele yao, mbele ya ulimwengu, waseme kweli tuliwadanganya, kweli tuliwadanganya, hatukuwaambia ukweli. Alafu baadaye nasema washirika wanaposikia hiyo maneno, sikiliza, umati unajaa ghadhabu, wanalia wakisema tumepotea, tumepotea. Na wewe mchungaji ndiye sababu ya uharibifu wetu. Nao wanageukia wachungaji wao, wanaanza kuwatamkia maneno ya laana ya kutisha juu ya wachungaji wao. Panga ambazo zilipaswa kuwaua watu wa Mungu sasa zinatumika kuwaua wahudumu wao. Kila mahali kuna ugomvi na umwagikaji wa damu. Ati nini? Mapanga ambazo zilipaswa kuua watu wa Mungu ambao waliwachukia wakati walipokuwa wanahubiria ukweli, wakati walipokuwa wanawaambia waachane na mafundisho ya uongo, panga hizo badala ziue hawa, zinageuka sasa kuua their prophet and prophetess, their teachers, wachungaji wao wanakatakatwa. Maandiko yanasema ugomvi utakuwa, kilio kitakuwa. Na Yeremia aliona. Yeremia aliona. Wacha saa hiyo vile wanaenda na mahelikopta. Wacha saa hivi vile wanakoa. Mimi ni komanda. Oh, komanda. Oh, wanakoa. My friend, kuna siku na Mungu alisema, akatabiri kwa kinywa cha nabii Ezekieli akasema hivi. Ona, fikiria ile White anaongea vitu zake. Roho ya manabii inatii manabii wenzao. Angalia vile anasema katika mstari wake wa 23 kitabu cha Yeremia anasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo zangu, wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji hawa wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamukuenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Mungu anasema hawakulinda kundi, walijifanya kana kwamba wao ndio viongozi wa madhehebu. Wakasema mimi ni mwalimu, nimefungua kanisa, mimi ni mwalimu naelekeza watu katika ukweli. Wakajifanya mimi ni nabii, lakini hawakuelekeza watu katika ukweli. Mungu anasema ghadhabu inakuja juu yao. Ni ghadhabu gani? Ghadhabu gani sasa? Hiyo ghadhabu ilikaakaaje? Hebu Yeremia tuambie, uliona hiyo ghadhabu ikiwa haje? 25 Yeremia mstari wake wa 34. Angalia hiyo ghadhabu vile ilikuwa. Angalia. Angalia, inasema 34 inasema, pigeni yowe enyi wachungaji na kulia na kugaagaa katika majivu, enyi mlio hodari katika kundi, maana siku zenu za kuuawa kwenu zimetimia kabisa. Nami nitawavunja vunja vipande vipande, nanyi mtaanguka kama chombo cha anasa. Nao wachungaji watakuwa hawana njia ya kukimbia, wala walio hodari katika kundi hawataokoka. Sauti ya kilio cha Wachungaji na sauti ya kupiga yowe kwa walio hodari katika kundi, kwa maana Bwana ameharibu malisho yao na mazizi ya amani yamenyamazishwa. Kwa sababu ya hasira kali ya Bwana ameacha mahali pake pa kujificha kama simba. Maana nchi yao imekuwa kitu cha kushangaza kwa sababu ya ukali wa upanga. Watakula matunda yao, siku inakuja. Watakula matunda yao. Wacha sasa hivi ile wanajigamba gamba. Mungu anasema lieni enyi wachungaji. Anza kufanya mazoezi ya kugaagaa matopeni. Anza, sauti zitasikika kila mahali. Wakilia wachungaji. Wacha sasa hivi ile wanakoa. Wanasema hatutaki mkuja kuhubiri hapa. Wacha vile wanazuia watu wakisema hatutaki kusikiliza habari zenu. Nyinyi mmesoma wapi? Mko na certificate? Siku inakuja ambapo watajua kumbe Mungu alikuwa na watumishi wake duniani ambao walikuwa wakipiga sauti kila saa, wakipaza sauti zao kuwaelekeza watu katika njia ya kweli, lakini hawakujua. Lakini watajua ikiwa too late. Watakiri mbele ya washirika wao ya kwamba tulikuwa tumewadanganya, kisha watakatakatwa. Ndio naona Yeremia anasema niliona miili ya watu imeanguka kama samadi. Kwa nini nafikiria ni nani aliwaua? Hey, ni uovu wao ulisababisha wauawe. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo tunaishi nyakati za mwisho, tunahitajika kuwa makini sana na kuelewa. Tumeelewa mambo mengi kuhusiana na fundisho letu la leo. Kwa hivyo karibuni sana tuweze kusikiliza wimbo wa mwisho, alafu tuwe wenye kumalizia hapo na tuendelee kujiandaa na kuangalia maandiko yanasemaje. Pia mkutano wetu wa Tanzania unapoendelea, usikose kusupport, kutuma chochote kwa namba hii, maana mkutano huu unaendelea kuandaliwa. Lazima tujitokeze kwa ajili ya kuhubiri ukweli. Mungu awabariki sana mnapobarikiwa na wimbo huu. Asanteni.
Kuanzia mwaka 538 upapa ulianza kulitesa kanisa la Mungu. Kwa miaka 1260 mamilioni walikufa kwa sababu ya kutetea ukweli. Hebu ungana na kwaya hii kusikiliza ujumbe huu.
Upapa uliwatesa watu wa Mungu walioitetea kweli. Miaka 1260 kanisa la Mungu walichinjwa na kuteswa na wengine walichomwa moto. Miaka 1260 kanisa la Mungu walichinjwa na kuteswa na wengine walichomwa moto. Upapa uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi 42 kanisa likawa nyikani. Kipindi hiki ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika.
Na mwaka 1798 Papa Pius wa sita alikamatwa na Jenerali Berthier wa Ufaransa akafungwa. Upapa ukapata jeraha la mauti. Sikia ujumbe.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kina jeraha la mauti. Mwaka 1798 Papa alikamatwa akafungwa gerezani Ufaransa, akafia huko. Mwaka 1798 Papa alikamatwa akafungwa gerezani Ufaransa, akafia huko. Upapa uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi Kipindi hiki ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika. Ole watakaoogopa mateso kwa kumuhofu Papa wa Rumi, wote ambao majina hayakuandikwa watasema ni nani awezaye fanya vita naye? Wote ambao majina hayakuandikwa
kwenye kitabu cha uzima
awezaye fanya vita naye?
Upapa
uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana miezi 42, kanisa likawa nyikani.
Kipindi
hiki ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.